Hello FPL managers, karibuni kwenye another pod and video kutoka FPL Tanzania. Na leo wiki hii tuko na manager Edgar Ngemera ambaye he has the best rank toka tumeanza kuwahoji hapa FPL managers. I think top 10K. Eric, hatujawahi kumhoji mtu mwenye aliyemaliza top 10K ya?
Bado.
Bado.
Huyu ndo wa kwanza.
I say hongera sana. Kaka Edgar, vipi? Uko poa?
Niko poa kabisa mkali, asante sana.
Binafsi mimi leo ndo mara ya kwanza tunaongea na hata kuona. Ila tunashiriki kwenye ligi moja hivi, ligi moja ya hela ambayo tunachangia kila msimu tunachangia 100,000, eh?
Mm, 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 matata sana.
Tunashiriki Home Premier. Hatari sana. Sasa kwenye ile ligi ya Home Premier, ndugu yangu, nimeshalisoma jina lako sana kwa misimu kama mitatu iliyopita.
Yeah. Mm.
Na nia kusoma, nia na madhumuni ni kwa sababu uko pale juu almost all the time.
Yeah.
Consistency yako ni hatari sana. Hebu niambie ndugu yangu, wakati tunaangalia rekodi yako hapa, nini siri ya matokeo mazuri hivyo?
Yeah. Okay, sawa. Nadhani ni patience kwa sababu kwenye FPL bwana, bila uvumilivu mtu unakuwa unaenda unafuata upepo. Kwa hiyo inabidi uwe na uvumilivu. Unaweza ukamchukua mchezaji ambaye labda alikuwa ana perform vizuri, alafu fomu ikaenda vibaya, ukaamua kumtoa, alafu umemtoa tu ndo anaendelea kufanya vizuri. Ya, kwa hiyo ni kuwa mvumilivu na zile chips ambazo tunapewa. Ya, kwa hiyo kuzitumia vizuri ya, kwa sababu zile ndo zinakupa pointi nyingi sana. Yani kwa mfano ukifanya wild card unaweza ukafanya wild card alafu ukapata pointi chache, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo inabidi utarget sehemu ambayo unajua ukifanya wild card, the next game week unapata pointi nyingi zaidi, au ukicheza chips zote yani, ya uki triple captain ya, yani inabidi yeah.
Tutafika hapo. Tutafika, usijali.
Yeah.
Sasa hivi kwa mtu anayetuangalia YouTube ataona rekodi yako hapo previous seasons. Kwa anayetusikiliza, Bwana Edgar ameanza kucheza FPL msimu wa 2015 2016. Hivyo inafanya huu msimu wake wa ngapi? Wa 7 kushiriki bila shaka.
Yeah, yes, yes.
Na ukiangalia rekodi yako, ulianza kama kawaida, watu wengi tunaanza hovyo kimtindo, wakati we are trying to figure out, ulikuwa na finish ya 3 million, yeah, 3.5 million, and then ukaenda ukamaliza 1 million, and then all of a sudden kuanzia msimu wa 2017 mambo yakaanza kubadilika mzee, ukamaliza wa 200K, 280K, and then boom wa 9000, which is nia na madhumuni ya kutufanya tukakualika.
Yeah, up the game goes. Yeah, yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
I think kuanzia, kwa sababu mimi nimekuona huu msimu wa 4 tunashiriki kwenye home, kwa hiyo nilianza kuona jina lako pale 2018 2019. Ukamaliza 9,000 dunia nzima.
Mm-hmm.
Msimu uliofuatia ukamaliza
Mm-hmm.
ukamaliza wa 224,000, which is insane.
Mm-hmm.
Na msimu uliofuatia pia ukamalizia na 247,000.
Okay.
Niambie ndugu yangu, ule msimu uliomaliza 9,000 ilikuwaje? Ndugu yangu, ulienda kwa Kalumanzira au ilikuwaje?
Hamna. Yani ni kwenda tu na jinsi game inavyoenda, yani kwa sababu kitu ambacho ni kwamba kwenye FPL huwezi yani ukapanga yote mwanzo mpaka mwisho, yani lazima uende na jinsi game inavyoenda. Kwa hiyo unaangalia wachezaji, mchezaji akiwa kwenye form unamchukua, akishuka kidogo au akipata injury au nini unamtoa mapema, yani ni kufanya vitu mapema yani. Unaweza na cha msingi ni kwenye captaincy, yani mtu ambaye unamcaptain yani ni mtu ambaye inatakiwa kuwa nzuri sana ili kuweza kumpata mtu sahihi kila game week unavyoenda. Kwa hiyo katika msimu huu wa 2018 19 nadhani nimefanya mambo mengi vile sahihi, yani ukaweza kupata rank ya juu kabisa.
Unaweza ukakumbuka in particular nani aliyekuwa wewe umesema captain choice, which is kwangu mimi bado naonaga kama ni bahati nasibu.
Yeah.
Eh? Unakumbuka captain gani alikuwa anakupa point sana huu msimu?
Yes. Yule yule king of FPL bwana, nani mwingine? Salah ya Kevin De Bruyne, wao ndo walikuwa na nani, tunawata katika captaincy kwa sababu hao ndo wamekuwa consistent performer katika nani, katika FPL mingi iliyopita. Yeah.
Ya, labda hapo nikuulize, na vitu vyovyote sasa ambavyo yani ulijifunza toka ule msimu ambavyo yani umeweza kuviimplement kwenye misimu iliyofuata? Yani kitu unajua fantasy ukicheza msimu vizuri kuna kitu kama kina click hivi, unaona kumbe hivi ndo nikifanya hivi kila siku hii itakuwa inanipa mafanikio zaidi. Kuna kitu ambacho kiliclick ambacho bado unakitumia hadi leo?
Yeah, kabisa kabisa. Kama nilivyosema ni kutumia chips vizuri, na kuanzia msimu huu 2018-9 nimekuwa nikicheza ile triple captain ya mwishoni kabisa. Kwa mfano kama hii 2018-19 nakumbuka nilimpa KDB mwishoni kabisa na akanipa point nyingi sana yani. Yeah, na msimu unaofuata nikafanya the same, na unaofuata nikafanya the same. This season nategemea nifanye the same, yani na mwisho kabisa, yani game ya mwisho kabisa ndo nacheza ile triple cap yangu. Kwa hiyo inakuwa ina boost sana.
Hivi watu walipokuwa wanafanya hii strategy hivi kali, walipokuwa wanafanya hii strategy sisi tulikuwa wapi? Huyu ni mtu wa pili sasa hivi anazungumzia hii.
Hapo
Unakumbuka Idi naye alisema hivyo hivyo.
ndio maanake nisha take note, yani triple captain yangu kama siioni mpaka game ya 38.
Aha.
Like, si, yani yeah, hiyo ni kwa sababu game ya mwisho inakuwaga so magoli yanakuwaga mengi.
Kabisa. Sababu kubwa ni hiyo kwamba game ya mwisho yani most of kila vitu vingi vinakuwa vimeshafikia ukingoni, yani kwamba anayeshuka da ameshajulikana mara nyingi, anayechukua ligi ameshajulikana, so teams zinakuwa zina haziko tight ile kama inakuwa inavyokuwa katikati ya msimu. Ingawa unaweza ukacheza katikati sasa hiyo ndio inakuwa bahati, lakini mwishoni mara nyingi ndio teams zinajiachia, yani hamna ile tight defense or something, kwa wanakuwa wamejiachia, hata strikers wana uwezo wa kupata nafasi ya kwenda kuscore.
Okay, sasa Edgar, msimu uliotoka uliofuata baada ya hiyo top 10K finish ulimaliza 200,000, which hata mimi sijawahi kumaliza 200,000 kusema za ukweli, na nishasemaga on record hapa.
Yeah.
Ilikuwa very good finish, bado ulinikimbiza kule kwenye home kwenye ligi yetu kama kawa.
Okay.
Lakini how did you feel baada, maana top 10K ni kubwa sana mzee, yani I'm telling you, yani it's unreal.
Yeah.
Sasa ukashuka mpaka wa 200K, how did you feel about that? Yani hiyo ulihisi kwamba it's a letdown au bado ulikuwa una ile perspective kwamba well, game imeevolve, watu ni wengi sasa hivi, your top 100K, I mean top 200K out of maybe 7 million FPL managers. How did you feel about the 2019-2020 season?
Msimu uliofuata siwezi kusema nilijisikia vibaya kwa sababu still the main ninakuwa na focus sana na kwenye mix au hizi rank za ujumla, yani zinakuwepo pale. Yeah, so if it's a win na celebrate, kama it's hata yenyewe it's not a letdown kati ya milioni 7 unajua.
Kabisa.
Yeah. So I think huku katika hii 2019 20 nakumbuka nadhani nilikosea kwenye bench boost, yani niliacha ile double game week ilikuwepo, katakiwa kucheza bench, lakini mimi sikuicheza, nikaja kucheza game week inayofuata. Kwa hiyo watu nikapata a big red arrow nakumbuka, yani kipindi hicho. Yeah, so the win ukishuka kidogo sio mbaya. Yeah. So all in all una enjoy the game tu.
Na for sure. Umesema mini leagues, unashiriki mini leagues ngapi za hela?
Yeah.
Maana unatukimbiza sana kule home. Ngapi unashiriki? Maana ni kama kamtaji fulani hivi unaweka zako tu laki laki huku alafu unazikusanya tu.
Ah, hamna. Hamna, kwa sasa ni yani the main ni hiyo moja, hizi nyingine ni za kawaida, sio nani, sio za hela kubwa au something. Yeah. The main ambayo na focus nayo ni home Premier League.
Yeah. Very interesting.
Yeah.
Very interesting league.
Yeah, very interesting, very interesting.
Yeah, hapo nikuulize sasa wewe, strategy yako ikoje labda kwenye mambo ya take hits na mambo kama hayo? Yani, are you against it au wewe ni mtu wa kutake hits?
Well, kama Mkaja alivyosema hapo, rank yangu huko mwanzo na kufikia hii 18 19 kuendelea imekuwa tofauti, na one of the reasons ni hiyo pia kwenye kutake hits. Kwa sababu huku mwanzo ilikuwa, yeah, we are not playing it ile serious, ulikuwa napiga hit kila saa 8 12, it was all, yani unajua ulikuwa unacheza tu na, lakini ukaja kuangalia kwamba hizi hits ukizi accumulate kwa msimu zinakuwa ni point nyingi sana ambazo tunakuwa tuna lose.
Yeah.
So like this season the plan nisifanye hit kabisa yani, lakini unfortunately yani unajua huwezi ni kitu ambacho hakiepukiki, so ambapo kuna lazima wa kufanya naifanya lakini kwa strategy ni kwamba unaifanya kwa yule mtu ambaye unajua atarudisha zile point 4 anazilose.
Kwa hiyo msimu huu umesha take hits ngapi mpaka sasa, Edgar?
Yeah. Nimeshapiga tatu zote nne, so kuna point 12 hapo.
Sio mbaya. Mimi ndo mzee wa hits mzee, nazichukua bala.
Yeah.
Ndo maana simalizi kwenye top 100K labda.
Yeah, hits zina cost sana, cost sana.
Especially sasa hivi, kwa sababu sasa hivi unaweza ukatake hit afu ukashangaa mchezaji wako kawa nini, kawa hajacheza.
Hajacheza.
Labda nikuulize sasa hapo, ume adjust vipi kwenye hii market?
Yeah.
Tunajua msimu huu, yani hata kama mtu umecheza fantasy kama wewe umecheza fantasy kwa misimu kama 7 hivi, hatujawahi kupata msimu wa fantasy kama huu. Una adjust vipi yani kuweza kucheza na msimu kama huu yani, kwa sababu yani tunapata mambo mapya ambayo hatujaweza kuyaona, yani mechi inaahirishwa, game ikishaanza nini, umejiadjust vipi wewe?
Well, kwa sababu ina take kwa kila wa FPL, so inakuwa effect yake sio kubwa sana. Kwa hiyo ni kuangalia tu na kufollow the news, ukisikia any hints kwamba kuna labda mechi inaweza ikaahirishwa, so unajiweka mbali na wale wachezaji ambao wako kwenye zile teams.
Kwa ile issue ya plan ahead, are you that type of manager ambaye anaangalia game week 3 ijazo au 4 zijazo, au unacheza on a weekly basis, especially kwa kipindi hiki ambacho mambo yanaenda ovyo sana? Mimi binafsi tunaenda kwenye game week ya 19 hapa, sina wachezaji watano tayari. Inakuwaje wewe? Una plan kwa muda gani?
Okay, mi mwenyewe na wanne hapa ambao hawatocheza, lakini kwa plan ya kuplan ahead kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu kidogo, lakini inabidi uplan ahead kwa sababu mi huwa naangalia mara nyingi game week 5 zinazofuata, and then wakati wa kufanya sana sana. Kwa hiyo unamwangalia mchezaji huyu nikimchukua katika game week 5, anaweza akaleta mafanikio, au kwa sababu unajua hapa tunaangalia form na fixtures, ndo vitu viwili ambavyo naviangalia sana.
Okay.
Yeah. Kwa mfano mchezaji yuko kwenye form alafu ana fixture nzuri, huyo najua obviously hata asiponipa leo game ya kwanza atanipa game ya pili au ya tatu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kuangalia mbele ni muhimu pia.
Na kuongezea tu swali hapo, source of information wewe unaitoa wapi? Ni official FPL app ile au kuna watu unao you keep tab on them, unafuatilia labda kwenye social media? How manake kwa consistency yako au labda wewe ndugu yangu ni mchambuzi mzee kama
Mara nyingi huwa naangalia Twitter na YouTube. Those are my sources.
Yeah. Kwa Twitter naangalia just FPL informations kule naweza kupata information current ambazo zinaendelea, na Twitter ndo source ya watu wengi sana, ndo wanapata kule. No, watu wengi wanapost vitu vya anything that ambayo inaendelea FPL.
Okay.
Yeah. So kuna watu kina Davy FPL kwa una Twitter, unamwangalia na YouTube. Yeah. Watu kama hao.
Kwa siri ya mafanikio ni hao jamaa wa Twitter na YouTube kumbe.
Yeah,
Itabidi nianze na mimi maana
Yeah. Yeah, kwa sababu unajua kwenye kufanya transfer, yani ili kuangalia mchezaji ambaye ni kuwa sahihi, yani you don't just unaifanya right after game week imeisha au unafanya transfer hapo hapo, yani inabidi uipe muda kidogo at least, yani unafanya ile game week inayofuata ndio inakuwa ina make sense, kwa sababu unapata habari nyingi zaidi mpaka pale game week inakaribia kuanza ndio unafanya transfer.
Okay.
So unakuwa na collect information kutoka watu tofauti tofauti. Ukiridhika then unafanya transfer, hujaridhika acha. Yeah.
Yeah. Sasa hapa nikuulize swali moja. Mimi kwenye Home Premier League kuna watu ambao msimu haujaanza nakuwa ni majina yao ni sha ya cycle. Sababu majamaa kila saa wanakuwaga juu. Wewe je, msimu kabla hujaanza kuna watu ambao yani unakuwaga yani unasema hawa yani sijui ni target kuangalia watafanya vipi yani? Au wewe tu unaangaliaga tu ranking zako mwenyewe?
Mimi kwa kweli huwa nafuatilia wale watu ambao juu yangu, yani wherever the position I am, naangalia tu wale ambao wako juu, yani najiuliza hao wanafanyaje, wanawachani, naangalia okay, hapa ni mchezaji huyu ndo ana mimi niwe chini, okay sawa, huyu mchezaji ana fix gani zinazofuata nzuri, so namchukua na mimi ili niwe naye, kwa sababu ukiwa na mchezaji ambaye mtu ambaye yuko juu naye, at least una nani unakuwa unaenda sawa naye, alafu unaangalia mchezaji gani yeye hana, alafu anaenda vizuri, ana fixture nzuri au yuko kwenye form nzuri, alafu yeye ukimchukua yule mchezaji, so obviously utaweza kugain advantage.
Nice.
I say kweli kweli kweli, ndugu yangu una tips moja amazing sana.
Yeah.
Unaposema labda unamfuatilia mchezaji aliyeko juu yako. Mimi naangaliaga, well, mara nyingi kwenye hizi ligi ninazoshiriki they are very competitive. Kwa hiyo I can't keep tab of 30 managers ambao wamenizidi kwenye FPL Tanzania mini league. Kwanza join kama huja join bado Ngemera. Ni nzuri.
Okay.
I think it's one of the most competitive as of now kwa bongo hapo.
Yeah, we'll do. Okay.
Yeah. Mimi ni wa 30 na ngapi huko na wakati home ni niko top 10.
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
I see. Lazima.
Sasa wakati unaangalia hivyo, kuna ile unaangalia 2 points au kuna more analysis, yani you're spending a lot of time kuangalia hao managers waliokupita, au ni ile tu amepata pointi ngapi, mchezaji gani hana, au kuna zile are you anticipating their moves as well, do you check their records, their habits and patterns, au it's just hivyo juu juu tu?
Sio si dive deep kwa sababu itachukua muda mrefu sana kuna nini kuweza kupata wote ambao wanakuwa wako juu yako. So deal na yule labda let's say mimi ni watano na deal na wanne na watatu ambao wako najua kuna point chache ambazo nimepishana nao.
Okay.
Yeah, so unaangalia tu timu zao, yeah, how are they performing, what are they made, kama wamechukua hits na vitu kama hivyo. So kwa sababu kuna wachezaji unajua unaweza uka anticipate, unasikia Twitter huko kama sasa hivi unaona kila nani zungumzia Son, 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 Son. So it's obvious na anticipate kwamba huyu mtu there's a possibility kwa Son, alafu na mimi mwenyewe sina. So what do I, yani hapo ndo unaangalia jinsi ya ku make decision.
Okay. No.
Yeah.
Sawa, na swali ambalo tunapendaga sana kuliuliza, we all know FPL season ni marathon. Kuna good game weeks na kuna bad game weeks. Una deal vipi na bad game weeks?
Absolutely.
Na zinakuwa affect vipi hadi katika maisha yako ya kawaida?
Okay. Kwa sasa hivi nachokifanya mara nyingi huwa if a game week is kwa na celebrate and then naiachia hapo. If a game week is bad, well, una mourn kidogo and then you just plan ahead kutokea hapo, kwa sababu kama kwa mfano game week 13 ndo nilipata 43, I think hiyo ndo ilikuwa the least points katika msimu huu. Yeah, so nilichokifanya nilipata red arrow, lakini uzuri ni kuto panic, kwa sababu ukipanic ni kufanya transfer at the right at, mwishoni tu mwa game week inayoisha, fanya transfer and then unashangaa by game week inakaribia kuanza au wachezaji labda wameumia katikati hapo au mechi imeahirishwa, vitu kama hivyo. So it's not to panic. Kwa hiyo usipo panic unatulia kabisa, maanake information nyingi karibia na game week inaanza, so unafanya decision ambayo iko sawa.
Okay.
Yeah, nilipata 43 and then nikatulia, sikupiga hila nini, and then game week inayofuata nikafanya transfer nikapata 67, nikawa nimepata green arrow.
Okay. Wewe ni tofauti kidogo na sisi bana.
Yeah.
Hasa mimi bana nikiwa na bad game week na kuwa mzito hata kufungua app ile. Sababu unakuta na ligi kama 10 na shiriki, alafu za hela ziko za kutosha pale, kwa hiyo
Ukipata
tumalizie na timu yako currently
okay.
going forward, kwa watu wanaotuangalia hapo, kikosi kiko hapo na kina pointi za game wiki iliyopita.
Sawa.
Ramsdale, James, Alexander-Arnold, Cancelo, those are usual suspect, especially hao mabeki watatu.
Yeah.
Una Smith Rowe, una Jota, Salah, Luiz, una Dennis, Antonio, Lacazette.
Absolutely. Yeah.
Na maswali kadhaa hapo sijui kwanza kwa nini mpaka sasa hivi?
La kwanza, yes.
Kwa nini uko na Antonio mpaka sasa hivi?
Bwana.
Antonio ni msiba wa taifa. Wote tulionaye Antonio tunasota wote hapa.
Antonio bwana, huyu bwana huyu namwacha kwa sasa hivi nimemwacha kwa sababu ya fixture. Isingekuwa fixture hizi fixture nzuri ambazo zinafuata, angekuwa tayari ameshaondoka, maana haja perform muda mrefu sana.
Lakini hana form mwenye, anaenda tofauti na style yako. Unasema mwenye form na fixture, hana form kabisa. Na Antonio hana form toka sijui game week ya ngapi, ya 6 7 huko.
Yeah. Form, lakini ana fixture sasa. Yaani unajua kuna vitu viwili, wanasema class is permanent. Kwa hiyo unaweza ukashangaa siku yoyote ile akarudisha hizi game week zote ambazo alikuwa ametukosesha yani.
Okay.
So uvumilivu na sasa hivi kwa sababu ya hizi game mbili ambazo zinafuata, anacheza na Southampton na anacheza na Watford.
Na una Dennis hapa.
Yes.
We ni mtu wa stats au ni mtu wa bana mpira unachezwa uwanjani?
Analytics FC na
Dennis nilimchukua kwa sababu ya form yake, alikuwa kwenye form nzuri.
unasema Dennis. Ah, okay.
Yeah, alikuwa kwenye form.
Wewe ulimleta mapema, ulimleta baadaye baadaye?
Nilimleta baadaye, sikuwa naye mwanzo kwa sababu hapo nilikuwa na St Maximus. Yeah, nikakuwa nadhani ni sio game week nyingi, ni game week 14 au 13 hivi ndo nilimchukua, akawa amenipa ya zile 9 2 9. Kwa hiyo yeye nilimchukua kwa sababu yuko cheap na yuko kwenye form, yani akicheza ana perform.
Ah, sawa.
So yes.
Mipango yako going forward kwenye huu msimu na hizi chaos zote, na tumeshapata free hit chip ya pili hapa sasa hivi
Yeah, inakuja.
inakuja. Vipi, unaiwasha mapema? Maana tayari tuna blank game week ya 19 sasa.
Yes. Free hit, itabidi niangalie kwa sababu siwezi kuinani sasa hivi. Nitasubiria kwa sababu nitaumia hii kipindi cha blanks kwamba una wachezaji wawili watatu hawachezi.
Nitavumilia nayo tu, lakini nitasubiria kile cha double game weeks. Lazima kule ndo nitakuwa nazitumia sana, kwa sababu na uhakika kama tunapata hizi blanks nyingi, maana yake kuna double zinakuja huko mbele nyingi.
Okay. No.
I think ule ndo utakuwa muda mzuri sana wa kutumia hizi.
Okay, kwa hiyo uhofii kwamba watu watazitumia free hit zao sasa hivi alafu wewe utafield na wachezaji? Kwa mfano kama sasa hivi wiki hii inaoenda una wachezaji wangapi ambao hawapo? Wanne au watatu umesema?
Wanne.
Wanne. Tuchukulie, okay, una Alexander Arnold, Jota.
Yeah, wanne hao. Liverpool nimepile up nao watatu wote. Yes.
Okay, watatu wa Liver na nani hapo?
Yeah. Dennis Achi.
Na Antonio naye achezi pia.
Yeah.
Kwa hiyo watano.
Watano, yeah, wanakuwa watano. Yeah.
Ehe.
Yeah. Naangalia benchi langu hapo. Nadhani Bowen atakava hapo. Antonio is 75, so tutaangalia.
Ana COVID. Ana COVID.
Ai, ai, okay. Ai.
Walisema ana COVID, bado haijawa confirmed kama atakosa ile game kwa sababu walisema COVID yake kaipata last week.
Yeah.
Kwa hiyo zinaweza kaa wiki siku 10 7, siku hizi wanawapa siku 7.
Maybe.
Lakini mwenyewe naye Antonio, kwa hiyo namsubiri. Wanasema anaweza kacheza, wanaweza asicheze, yani bado they are not sure.
Yeah, it's 50-50. So nitafanya transfer moja hiyo ambayo ya bure nayo, and then I'll see how it goes. Lakini I'm not planning on playing any kucheza hit nani kupata hit au kucheza chip yoyote kwa sasa hivi.
Okay.
Labda nikuulize hapo, maka tukuulize kitu gani sasa kilikufanya uanze kucheza fantasy labda?
Okay, nilikuwa introduced kwenye fantasy hiyo 2005. Nilikuwa yani before hapo nilikuwa sijaifahamu yani wala sifuatilii. So kwa sababu nafuatilia sana FPL, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Coco, yupo naye kwenye Home Premier League pale, kani introduce kwamba bwana, kuna there's this game ambayo unacheza unapata points and stuff like those. Unaweza ukawa unafuatilia wachezaji wako, unachagua wachezaji, unaweka pale unapata points. So ilikuwa katika simu nadhani around this time game week 17 18 hivi ndo nikawa nimejoin ile 2015 16, nikaanza kutokea hapo ya, na kutokea hapo nikawa nimeipenda kwa sababu inakuwa ina kwa sababu unafuatilia alafu unafuatilia na wachezaji, so unakuwa unaijua the whole league in deep, yani kwamba una wachezaji wazuri hawa nilikuwa nao hawa, yani huyu yani unakuwa unafurahia kwa sababu mchezaji yani unaangalia na kwa sababu unaangalia mechi nyingi zaidi, sio kama kipindi kile unaangalia mechi ambayo ya timu ambayo unaifuatilia tu, labda kama wewe ni Manchester au Arsenal au Chelsea unafuatilia game zako tu, lakini kwa kucheza FPL unakuwa unafuatilia nyingi, yani kwamba kila mchezaji ulionaye game nyingi unakuwa unaangalia. Yeah.
Sijui kama Eric una maswali ya zaidi kwa Edgar. Binafsi nimesha exhaust.
Oh.
Edgar,
Yeah, asante sana.
we can't thank you enough, Edgar. We wish you all the best kwenye ligi, kwenye msimu huu hapa.
Na nyie pia.
Sisi, mimi binafsi na kuangalia pale kwa sababu consistently umekuwa ukinizidi, kwa hiyo yeah, tafanyaje?
Yeah.
Ndio maana tukakutafuta bana, hebu walau tu unajua tembea na watu uvae viatu wanasema. Kwa hiyo,
Kabisa kabisa.
asante sana, asante sana kwa kutenga muda wako na tukafanya hivi.
Bwana, na mimi ni pia kwa sababu imekuwa ni platform nzuri kuexpress na kushare tips moja mbili ambazo labda zinaweza zikamsaidia mtu pale, tukaweza kupanda rank zetu na sisi. Yeah, so mbaya. Yeah.
Yeah.
Okay, shukran sana. Kama umependa mazungumzo yetu na you like what we are doing hapa kwenye FPL Tanzania, tuna FPLTZ podcast ambao unaisikiliza sasa hivi. Kule YouTube tumeongeza another series, scout selection, na yeah, many more itakuja depending on how we evolve as a FPL Tanzania community. Kwa hiyo tunakuomba sana usubscribe to our channel, itatusaidia sana. Like, share, itakuza channel, itakuza community yetu, na watu wengi watatuona ambao wanatafuta tafuta madini ya FPL huko kwenye Twitter, kwenye YouTube.
which is very good. Yep. Na nia na madhumuni as always ni kuwafikia watu wengi zaidi, wote ambao ni experienced au ndo kwanza wanaanza au wengine wana consider kuanza. Karibuni sana kutu support, and if you feel generous, nakusahaugi Eric. If you're feeling generous, you can follow hiyo link hapo, www.buymeacoffee.com/FPLTanzania. Changia kidogo tu cha kutufanya tuongeze production value. From me, Eric na Edgar, until next time, bye bye.